Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Jeshi la Israel limesema limeanza kuchukua hatua za kwanza kushambulia mji wa Gaza, na ni baada ya kile ilichosema kwamba sasa inaenda kuteka mji huo. Kuelekea kwenye makazi kusini mwa Gaza, huku matayarisho ya Israel yakiendelea. Washirika wengi wa Israel wamelaani mpango huo, huku rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akionya siku ya Jumatano kwamba unaweza tu kusababisha maafa kwa wote wawili na ni hatari ya kuitumbukiza eneo hilo katika mzunguko wa vita vya kudumu. Wakati huo huo, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC imesema kuhamisha watu zaidi na kuongeza uhasama kunahatarisha kuzidisha hali ambayo tayari ni janga kwa wakazi milioni 2.1 katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Serikali ya Israel ilitangaza nia yake ya kuliteka eneo hilo la ukanda wa Gaza baada ya mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja na Hamas juu ya kusitisha mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka kusambaratika mnamo mwezi uliopita. Hata hivyo, Israel ikatangaza kwamba mpango uwe ni kwa ajili ya kuhakikisha Wapalestina katika eneo hilo la ukanda wa Gaza wanaondoshwa kwa nguvu, lakini pia wanahakikisha wanawapata mateka wao. Afisa mmoja wa jeshi aliyekuwa akizungumza na waandishi wa habari amesema wanajeshi wa akiba hawatoanza kufanya kazi hadi Septemba ili kutoa nafasi kwa wapatanishi kutatua tofauti. Kundi la wapiganaji la Hamas limesema mpango wa jeshi la Israel katika kuteka mji wa Gaza City unaonekana wazi kuwa Israel haina nia ya kumaliza vita wala kuachiwa kwa mateka katika mzozo unaoendelea. Kwingineko, jamaa za mateka ambao bado wanashikiliwa na wapiganaji wa Hamas wameandamana katika eneo la mpaka karibu na ukanda wa Gaza wakitaka kuachiwa kwa wapendwa wao. Waandamanaji hao wanahofia mabaya kwa jamaa zao ambao ni mateka 50 waliosalia, ambapo inadaiwa 20 wanaaminika kuwa bado wako hai. Balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee yeye ameyalaumu baadhi ya mataifa ya Ulaya kwa kuvunjika kwa mazungumzo ya amani katika vita hivyo siku za hivi karibuni. Huckabee amesema jambo hilo limechangiwa na baadhi ya maeneo katika ukingo wa Magharibi na kuangalia kile ambacho wanasema sasa kitasababisha hata wale wanaoamini kwamba kutakuwa na taifa la Palestina ndoto yao iwe imekufa kabisa. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.